Nchini Kenya kuna matukio mengi ya kimafia yaliyoweza kufanyika kabla na baada ya uhuru, na leo Best TV tunakwenda kumwangaza mwanasiasa na mwandishi wa habari wa Kenya ambaye ndiye mtu wa kwanza kabisa kuuawa baada ya Kenya kupata uhuru, ndio wakafata watu wengine kama akina Tom Mboya na wengineo. Na mshukiwa mkuu ambaye aliweza kumuua mtu huyu alikuwa ni Mzee Jomo Kenyatta. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu kinaga ubaga ilikuweje mwamba huyu ambaye anafahamika kwa jina la Pinto aliweza kuuawa kikatili kweli kweli. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa hapa Best TV. Mwandishi huyu wa habari jina lake kamili anaitwa Pio Gama Pinto. Alizaliwa mnamo Machi 31 mwaka wa 1927 pale Nairobi nchini Kenya. Pinto baba yake alikuwa ni mhamiaji kutoka nchini India na alikuwa ni afisa katika serikali ya kikoloni pale nchini Kenya, huku mama yake akiwa ni mama wa nyumbani. Pinto alipoweza kufikisha umri wa miaka 8, baba yake alimpeleka nchini India kwa ajili ya masomo na alisoma kule nchini India mpaka kufika chuo kikuu. Kisha katika chuo kikuu alisomea science na baadaye akajiunga na jeshi la India, jeshi la anga ambalo ni India Air Force. Na baada ya kuweza kutoka jeshini, Pinto akafanya kazi pale Posta Bombay na akawa mwanzilishi wa Goa National Congress. Na lengo lake kubwa Pinto lilikuwa ni kuigomboa Goa kutoka kwa wakoloni wa Kireno. Hivyo akaanza kupigania mambo ya kiharakati akiwa pale nchini India kuweza kuigomboa Goa kutoka kwa Wareno. Kutokana na Pinto kuwa mashuhuri kweli kweli na kuonekana mara kadha wa kadha katika TV akiweza kuipambania nchi ya India, baba yake alishtuka sana kumuona mwanake tayari ameshaingia katika mambo ya siasa na tayari ameshakuwa mwanaharakati. Akaona mwanake ataweza kuuawa mapema kweli kweli, ni bora amrejeshe nchini Kenya. Na ndipo upesi kwa haraka baba wa Pinto akaweza kumtoa Pinto kutoka nchini India na kumrejesha nchini Kenya, na alitua Kenya mnamo mwaka wa 1949. Tayari alikuwa ameshakuwa kijana mkubwa kweli kweli. Lakini alipofika pale nchini Kenya, kama ambavyo najua kwamba Pinto tayari alikuwa ameshaanza mambo ya harakati, mambo ya kupigania uhuru, na Kenya akaanza mambo hayo hayo ya kuanza kupigania uhuru wa Kenya ili Waingereza watoke madarakani. Mnamo mwaka wa 1951 Pinto alianzisha East African India Congress ambacho ni chama cha siasa cha kitaifa kilichojitolea kujenga uungwaji mkono wa uhuru. Ni mambo yale yale ya kuweza kupigania uhuru wa pale nchini Kenya. Pinto hakuweza kuishi hapo, akaamua ende mpaka katika mambo ya uandishi wa habari ambapo akawa anaandika magazeti ya Colonial Times, yeye akiwa ni mfanyakazi na akiandika stori mbalimbali zinazohusu uhuru wa Kenya na kupatikana kwa uhuru wa Kenya kutoka kwa Waingereza. Akaenda kuandika tena stori katika gazeti la Daily Chronicle ambapo na hapo alikuwa akiandika habari hizo hizo za kudai uhuru, na kisha akaenda katika gazeti lingine la The Oswald na penyewe akiwa anaandika habari hizo hizo za kuweza kudai uhuru wa nchi ya Kenya. Pinto alikuwa amekunywa maji ya bendera kisawasawa kwa sababu walihitaji uhuru uweze kupatikana pale nchini Kenya. Na akiwa Kenya mara kwa mara alikuwa akiweza kuwasiliana na redio mbalimbali kutoka pale nchini India, kwa sababu alikuwa mtu mzito ambaye anapambania uhuru pale nchini India, na yeye alikuwa akiweza kuwajibu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya na pia harakati zake za kuweza kuigomboa Kenya kutoka kwa wakoloni. Ilipofika mnamo mwaka wa 1954, Pinto alifanikiwa kuoa na katika maisha yake ya ndoa alifanikiwa kupata watoto watatu, wote wa kike. Ilipofika mnamo mwaka wa 1960, Pinto alianzisha gazeti lake mwenyewe liitwalo Sauti ya KANU, ambalo lilikuwa likitoa taarifa zinazohusu chama cha KANU, lakini pia mambo ya kudai uhuru. Hakika Pinto Alikuwa maarufu sana pale nchini Kenya kwa kazi yake hiyo ya kuweza kusambaza taarifa kupitia magazeti. Na baadaye Pinto akapewa jukumu kubwa katika kampeni ya KANU ili kuweza kuhakikisha uchaguzi unakwenda vizuri na chama cha KANU kinaingia madarakani. Ilikuwa ni mwaka wa 1960 ndipo Pinto akaanza kupiga kampeni hizo. Ilipofika mwaka wa 1963 Kenya ikaweza kupata uhuru. Tayari moja kwa moja chama cha KANU kilikuwa kikifahamika na watu wengi na watu wengi waliweza kukipenda. Hivyo Rais Jomo Kenyatta aligombea na kisha akawa rais. Kutokana na Pinto kuweza kufanya kazi mpaka kuhakikisha Jomo Kenyatta anaingia madarakani, Mzee Jomo Kenyatta akamchagua Pinto kuwa mjumbe wa bunge kuu la kutunga sheria. Hakika akaweza kupata wadhifa huo katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Lakini ilipoweza kufika Julai mwaka wa 1964 aliteuliwa kuwa mwanachama maalum wa baraza la wawakilishi. Yani alikuwa akibadilishiwa teuzi siku hadi siku. Sasa twende katika mazingira ya kifo chake. Mnamo tarehe 24 Februari mwaka wa 1965 katika kitongoji cha Westlands cha Parklands huko Nairobi, Pinto alipigwa risasi akiwa karibu kabisa na geti la nyumbani kwake. Alikuwa akisubiria afunguliwe geti aingie ndani, na katika gari alikuwa yeye na mwanake. Hivyo yeye ndiye aliweza kupigwa risasi, lakini mwanake wa kike akabaki. Na ndivyo ambavyo Pinto aliweza kuuliwa, na watu walishangaa, mbona kifo cha Pinto kimekuwa ni ghafla sana na kuweza kuuliwa kwa risasi. Waliweza kukamatwa watuhumiwa watatu, mmoja akiitwa Kisulu Mutua, mwingine akiitwa Chege Thuo na bosi wao ambaye alifahamika kwa jina la Mark Anyengo. Hao ndio watuhumiwa watatu ambao waliweza kukamatwa na kushukiwa kwa madai ya kuweza kumuua Pinto. Na mwisho wa siku Thuo aliweza kuachiliwa huru, lakini Mutua aliweza kuhukumiwa kifo na baadaye akaweza kukata rufaa. Basi wakaweza kumhukumu kifungo cha maisha jela. Lakini taarifa ambazo zilikuwa zikizagaa sana pale nchini Kenya zilikuwa zikieleza kwamba watu wa karibu na Mzee Jomo Kenyatta ndio walioweza kumuondoa Pinto, na kifo cha Pinto kiliweza kupangwa na Mzee Jomo Kenyatta. Hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo hata hii leo ukienda kuzitafuta katika mitandao mbalimbali ya kijamii utakuta wameandika hivyo kuwa kifo cha Pinto kiliweza kupangwa na Mzee Jomo Kenyatta. Haijulikani hasa sababu ya Mzee Jomo Kenyatta kuweza kupanga kifo hiko, lakini kama ambavyo unafahamu ya kuwa Pinto ni mtu kutoka Asia, kwa maana kwamba baba yake alikuwa ni mtu kutoka India. Hivyo pengine Mzee Jomo Kenyatta hakutaka kufanya kazi na mtu kutoka bara la Asia. Ikumbukwe tu ya kwamba yeye alikuwa akiungana na watu wa magharibi na alikubali sera za magharibi. Pinto aliacha mke na watoto watatu na alifariki mnamo tarehe 24 Februari mwaka wa 1965 akiwa na umri wa miaka 38. Mtazamaji wa Base TV, hapo ndio mwisho wa simulizi hii nzuri na ya kusisimua kuhusiana na kijana wa Kenya lakini pia kijana wa India aliyeweza kuuliwa kikatili katika gari akiwa na mwanake wa kike.